Kwa kuweza kufunga mkutano. Tunatizama kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 verse ya 10. Matthew chapter 3 verse 10. Biblia yangu inasema hivi: na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Haleluya.
Amen.
Narudia usome. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hili neno la Mungu. Amen.
Amen.
Niseme kwa kifupi neno ambalo nasema jiepushe na hukumu ya Mungu. Jiepushe na hukumu ya Mungu au ghadhabu ya Mungu ambayo iko na kuja. Ilifika kipindi Yohana iko na ubiri katika nyika, anawabatiza watu, anawaambia tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema maneno mengi sana juu ya Yesu Kristo kwamba anakuja, yeye hana uwezo wa kufungua na kugusa kwenye viatu vya kamba za viatu ya miguu yake. Akazungumza mambo mengi sana. Kisha hili neno likaja kufika kwamba shoka ziko tayari kwenye mashina, kwenye miti, zinasubiria sijui wapige filimbi trrr, kisha zianze kazi na miti ianze kuanguka. Haleluya.
Amen.
Na naweza sema neno hili ni hukumu ya Mungu ambayo iko tayari kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu au kuhukumu yeyote yule ambaye hata kwenda sambamba na maneno ya Mungu. Wale wote ambao wanafanya mabaya na maasi mbele za Mungu, shoka ziko karibu kwenye watu wao, au hukumu ya Mungu iko karibu kwa wale wote ambao wanaotenda mabaya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 14 mstari wa 12, ni Mhubiri 12:14. Neno linasema kwamba Mungu ataleta hukumu kila kazi yoyote ambayo inatendeka chini ya jua. Aidha iwe nzuri, aidha iwe mbaya. Mungu ataleta hukumu kila kazi. Na Paulo anaambia Wakorintho kwamba matendo ya kila mtu yatapimwa. Kama ulitumika vizuri, matendo yako yatapimwa. Siku hiyo ya hukumu, Mungu atakwenda kuhukumu wale wote ambao hawakumwamini Yesu Kristo, wale ambao hawakuifuata Injili, wale ambao hawakufuata neno la Mungu, wale ambao waliasi. Mungu atakuja kwao na hukumu. Lakini siku nakwambia hivi, kimbia hukumu ya Mungu ambayo iko inakuja. Amen.
Amen.
Tenda mema. Sema mti ambao unazaa matunda mazuri, huo ni utakuwa na furaha sana kwa sababu hakuna tatizo. Lakini mti ambao hauna mafaa, hauna chochote, utakatwa na kwenda motoni. Nakutakia asubuhi ya leo, kimbia adhabu ya Mungu. Jiepushe na hukumu ya Mungu. Usiseme niko katika dunia niko na furahi, sijui nifanye chochote napenda. Ndiyo utafanya chenye unapenda, sijui utafanya michezo yenye unapenda, sijui uta relax, uta enjoy dunia, ndiyo uta enjoy. Lakini ujue Mungu ataleta hukumu kila kazi yoyote ya siri ambayo umeitenda wewe mwenyewe kwa siri. Mungu atakuweka hadharani, atakuweka kwenye hukumu na utajikuta umeingia katika moto wa milele. Bwana tubariki. Amen.
Amen.